Assalamu alaikum ndugu waandishi, Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyotangulia kusema meneja hapa, ni ghafla, lakini tutakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, so we prefer to go straight to the point. Kitu tuwaite hapa ni tamasha letu la Tukaijaze Nangwanda ambayo kufanyika Mtwara. Kwangu mimi is a history. Kisha tamasha limefanyika kwa kiwango ambavyo navihitaji. Before tujaenda in detail, ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kuacha kazi yenu na kujitokeza, lakini pia Smartgin, our partner, shout out to Smartgin, ndio kinywa chetu rasmi kabisa. Baadaye muda ukitosha kuzungumza more in detail about Smartgin, ndio kinywa chetu official ambacho kimechaguliwa kuelekea usiku wa Tukaijaze Nangwanda pale Mtwara. Kwangu mimi I'm proud. Najua tunaenda kuandika historia nyingine. Mwaka kidogo umekuwa na vitu vingi sana, especially we made an album, muziki wa Samia. Tumetenga muda mwingi sana kuzungumza na watu na kuambia kutokana na mazuri ambayo Daktari Samia anayafanya. So kukuwa na ma concert mengi ambayo nazungumza binafsi kama mimi. So nimeamua kufunga mwaka kwa namna nyingine, nimechagua Mtwara sababu nyumbani. Siku zote ndo wanasemaga charity begins home, right? Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla kote ni nyumbani, lakini kuna nyumbani ulipo zaidi. Ndio nimechagua kulifanya hili tamasha Mtwara, na mimi nitakuwa more comfortable na nitafanya vile ambavyo natamani kuifanya, kuiona ikitokea. So ni usiku wa kihistoria. I'm super excited. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimefanya tuite press ya ghafla ni tarehe ambayo tumetangaza mwanzo. Kutokana na vision na malengo ya tamasha lenyewe, na watu ambao wanatufanyia sound stage, tujaribu kidogo kufanya kikubwa, wengine wametokea Kenya kufanyia tu screen, kukamilisha stage ambayo tunaenda kuifunga pale tarehe 31 haitoshi. Wametuambia tarehe 31 ndio siku ambayo tutakuwa tumemaliza kila kitu, jukwaa zima pale Nangwanda. Sidhani kama ishawahi kufungwa stage hivyo. Then tarehe 31 siku tutakabidhiwa stage kufanya sound check na vitu vingine. Hiyo tumetangaza rasmi kwamba tamasha litafanyika tarehe 1, na ni siku moja tu baada ya tarehe 31, baada ya mkesha mwaka mpya. Asubuhi January 1st 2025, we go live. Tutaanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, ikiwezekana asubuhi kabisa. Super excited. Nilikuwa nikiongea na marafiki zangu wengi wengi mno kuja kunisupport, kuniunga mkono, kwa kama kusherehekea mafanikio yetu. It's been 8 years in the world game. Na so kutakuwa na wasanii tofauti tofauti, kutakuwa na waigizaji, kutakuwa na influencers, kutakuwa na mpira, marafiki zangu wote waigizaji. It's going to be festival. Itakuwa ni siku ya burudani. Hiyo the more days goes, to announce baadhi ya watu ambao wataona kwamba kuna umuhimu wa kuannounce. Ni pia naamini wengi watakuja by surprise, sababu siku zote nimekuwa nikijitahidi kushirikiana na watu tofauti tofauti kwenye music career yangu. Kwa inapokuja kwenye swala langu, watu kuja kunisupport wa ndani na wa nje, inakuwa kidogo ni rahisi. Kwa hiyo na watu wote, wakazi wote wa Mtwara nyumbani, Watanzania wote, siku ya tarehe 1 Januari, macho yetu na masikio yetu tuelekeze Nangwanda tutaona pia burudani. Baada ya kusema hayo, nirudi tena kuwashukuru Smartgin, ni pia timu yangu mzima, kamati ya maandalizi, kila kitu kinaenda vizuri. Kamati ya maandalizi, kila kitu kinaenda sawa kama tulivyopanga. Lakini pia wataalamu ambao wanakuja kutufanyia stage na sound wametuahidi kutuonyesha kitu kikubwa sana ambacho pengine hatujakiona kwa macho. Kwa hiyo we're super excited kwa kweli, na mwisho kabisa ni washukuru tu sponsors wetu, official sponsors, media zote, nyinyi ndio sponsors wetu wa kwanza wakubwa. Lakini kuna media partner ambao official kabisa tumepartner nao, ambao tungependa kuona media nyingi tofauti tofauti zikijitokeza tu partner na kufanya hichi kitu tufanye kwa ukubwa, ili ikiwezekana dunia nzima ijue kwamba kuna tukio. Sorry kidogo mfuko huo brother, sorry kidogo, toka chill kidogo. Yeah, so Take it slowly, huyo ni security. Eh? So yeah, lakini bado anapiga kelele. Angesubiri kwanza. Thank you so much. Appreciate it. So yeah, tumepartner na Clouds Media. Shout out to Clouds Media, Clouds FM, Clouds TV. Lakini pia tunaendelea kufanya communications kwa siku ambazo zimebaki, kuendelea kupata na media zingine nyingine ambazo pia nazo ni powerful na watu wanazifuatilia sehemu hizi hapa ambazo ziko mbele hapa. So hilo ndo kubwa, change of date, fanya kuwaita mtusaidie kufikisha kwa Watanzania wote ambao wanatufuatilia na wanafuatilia hii tamasha kwamba kuna mabadiliko ya tarehe, sio tarehe 31, itakuwa ni tarehe 1. Lakini pia kuwakumbusha kwamba there's something going to happen na we're really super excited. Na ni kufikia hapo sijapenda kutumia muda mwingi ya kuwashukuru zaidi, endelea kushirikiana kuzifikisha habari zetu kwa wananchi ili tufanye kitu kwa pamoja. Kwangu mimi naichukulia kama ni naichukulia kama Southern Festival mikoa yote ya Afrika Kusini. I'm sure 100% tarehe 1 wote tunakutana pale nyumbani. Thank you so much kwa kunisikiliza. Any question please?
Hizo
Chochote. Wengine wanaharibia picha, sorry. Ndio mzee.
Sawa, hongera sana. Naamini mashabiki wako ambao wako Mtwara, yeah, muda mrefu sana hujafika kule kufanya show, wamekumisi kinoma.
Worldwide, worldwide.
Nakumbuka show ya mwisho kama sikosei, ubunifu ambao ulikuwa ukiuweka kwenye mashabiki wa Mtwara wanasubiri kuona utofauti wako ambao unaenda kuwapelekea this time. Umezungumzia sound kwamba tutegemee maajabu kwenye hiyo sound.
Yeah.
Sasa unawaambia nini watu wako?
I mean, sio sound tu, stage program. Nadhani kuna vitu vingi tunafanya shows, lakini kuna baadhi ya vitu bado hatujareach. So I will try my best mimi na team nzima kuhakikisha at least tunafanya in another level. Ili kuinspire na kuongeza chachu katika. Kwa hiyo sio tu swala la sound, lakini stage itakaaje? Na nikuibia tu siri kwamba stage inaenda kufungwa pale, hata mtu akiwa nje ya uwanja anaona still. Ukiwa nje you can still unaona. Kwa sababu tunaamini kabisa, as I said, ni Southern Festival, kama ni festival ya kusini ya tarehe 1, na tumeona tarehe 1 hiyo ni vizuri zaidi tufungue mwaka kiukubwa, tufungue mwaka tukiwa na furaha. Kwa hiyo singeweza kutosha, singeweza kutosha kwa sababu kusini kuna mikoa powerful, Lindi ni kubwa, Mtwara yenyewe ni kubwa, Songea ipo karibu. Kwa hiyo.